Ndoa nyingi za walokole ama za wake wa wachungaji, hususan za walokole tuseme, kumekuwa kuna mtazamo hasi kwenye jamii kwamba ndoa hizi hazidumu kwa sababu wanawake wanaleta ulokole mpaka ndani ya nyumba.
Yeah. Eh. Mm. Mm. Mm.
Eh?
Eh.
Tunatamani utu brush kidogo akili zetu hapo.
Okay, wanawake wanaleta ulokole ndani ya nyumba. Kwa hiyo kanisani wanaitana mchungaji, mke wa mchungaji, afu na nyumbani tena wanasema mchungaji, baba, nini, afu baba yenyewe sound ile kwenye namna ambavyo mume anatakiwa kupokewa, si ndio?
Baba, Yes.
Niseme tu kwanza, tukisema walokole ni binadamu kama watu wengine, wana mioyo, si unanielewa eh?
Ndio. Ndio.
Lakini pia walokole hawa wanatakiwa kupata maarifa zaidi ili waweze kufanikiwa kwenye maeneo ambayo wapo, especially eneo la ndoa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Kukosa maarifa.
Tunapokosa maarifa ndivyo tunavyozidi kuangamia. Tukipata maarifa ya kimungu ndivyo tunavyozidi kufanikiwa katika maeneo yote. Kufa kwa ndoa za watoto wa Mungu ama watu waliookoka akupelekei tu na kukosa maarifa, kunapelekea na vitu vingi sana. Kuna mtu anakuwa let's say ana matarajio fulani, expectation fulani.
Okay.
Anasema naingia kwenye ndoa labda kuna kitu fulani naenda kukutana nacho. Akiingia kwenye ndoa kile kitu hakikuti. Kwa kama hakikuti kile kitu kilichomsababisha akae kwenye ndoa kilikuwa ni hicho.
Yes.
Kama hakipo anaona mimi siwezi kudumu. Si unaelewa? Mwingine anaingia kwenye ndoa kwa sababu mimi naenda kuwa mchungaji, ili nisimkwaze Mungu au nisimkosee Mungu lazima nioe. Sio kwamba anataka kuoa, ila kwa sababu anataka kumtumikia Mungu na anaogopa kumkosea Mungu.
Okay. Kwa yes.
Haangalii, je, moyo wangu uko tayari kuoa? Moyo wangu uko tayari kuolewa? Anacho focus yeye kwa kuwa ni mchungaji, ni mtumishi, ili watu wanaoniangalia wapate kujifunza kutoka kwangu. Anafikiria ndoa ndio inaweza ikaweka solution. Kumbuka Mtume Paulo hakuoa, lakini aliyaishia mapenzi ya Mungu. Aliyaishia ile mapenzi. Sasa wengine kama sisi wa Tanzania, bila kuoa lazima utaharibu. Si umeelewa?
Yeah.
Kwa kuna watu tunaingia kwenye ndoa sio kwa sababu ilikuwa ni muda sahihi ama tulikuwa tayari. Kwa matokeo yake tukiingia kule sasa tunakutana na wale watu tunaowapenda.
Ndio.
Shida inaanzia hapo.
Tunaona nje.
Kamoyo kamegota kule ta. Sio ukutulia muda ule. Sasa umetulia, unapata utulivu, unagundua this is not the one.
Okay.
Oh. Shida zinaanzia hapo.
Yeah.
Umeelewa eh?
Ndio.
Mwingine kwa sababu ya ujauzito tu kaolewa. Mwingine kwa sababu ya umri, mwingine anaona kwamba mambo yamekuwa magumu, nipate mtu wa kunisaidia. Kumbe ndoa haihusiani na kuwa mambo magumu, inahusiana na utayari na utulivu wa moyo wa wewe kusababisha sasa niwe kwenye ndoa. Si umeelewa?
Ndio.
Kwa haya mambo yote yanaweza kapelekea ndoa kufanya nini?
Kusambaratika.
Kusambaratika. Lakini pia mafundisho ya ndoa watu wanafundishwa wakiwa wameingia kwenye ndoa.
Ndio. Okay.
Mafundisho ya ndoa yanatakiwa yafundishwe kabla ya ndoa, ila tendo la ndoa ndio lifundishwe watu wakiwa tayari wako kwenye ndoa.
Ndio.
Si unanielewa?
Ndio.
Usiwafundishe watu ngono kabla ya ndoa.
Yes.
Wafundishe ndoa kabla ya kuingia kwenye ndoa.
Kuingia kwenye ndoa.
Iwape uelewa mkubwa mpana zaidi wa kusema sasa ni wakati sahihi wa mimi kuingia kwenye ndoa. Hiyo itakuja kusaidia watu wakadumu.
Ndio.
Na wengine wanakurupuka kama hivyo. Unajua huwezi kumjua mwanaume kwa siku moja, hata kwa mwaka mmoja, hata miaka miwili. Mwanaume the more unaishi naye, the more ndivyo unaanza kugundua baadhi ya vitu vyake vingi zaidi.
Okay.
Lakini pia hata mwanaume anagundua kutoka kwako pia. Yes, tumetoka kwenye dunia tofauti, malezi tofauti, tunakutana ndani. Kwa hiyo huwezi ukakopa. Sasa wengine kwa ule mwezi mmoja au mwaka mmoja, akiona vitu vingine pale pale anakimbia. Kumbe ilibidi atulie. Wanasema kuna seasons kwenye marriage. Japokuwa mimi hizo seasons sijawahi kuzipitia.
Sawa.
Wanakuambia season ya kwanza, ya pili, ya tatu ndio umekomaa. Si unaelewa?
Ah.
Lakini si kweli, inategemeana na kila mtu ambavyo.
Okay.
Unajua ndoa ni makubaliano kati ya watu wawili.
Ndio, ndio.
Mlivyoamua kuishi ndivyo inavyotakiwa iwe. Lakini mimi nasemaga hivi, mjue sana mume wako ndivyo utakavyoweza kuishi kwenye ndoa. Mafundisho huko nje yako mengi sana. Kuna mtu alishawahi kuambiwa, yani kwambia ukivaa shanga utamvutia mwanaume sana. Ehe, yule bibi siku hiyo akatoka kaenda kununua shanga.
Ndio.
Akaingia nazo ndani usiku, anasema anataka sasa kufanya surprise. Ile surprise ilimtokea puani, akamwambia wewe malaya, nani amekufundisha vitu hivi?
Oh.
Umeanza kujifunza wapi? Kwa mjue mume wako Ni mtu wa namna gani?
Okay.
Anapenda nini? Chukua mafundisho yanayoendana na mume wako.
Ndio. Yes.
Ukimuelewa mume wako ni mtu wa namna gani, anataka nini, apendi nini, ishi humo hata kama kuna vitu vinakukwaza. Ukiishi humo, my dear, you will enjoy the marriage. Anakwambia mimi sitaki utoke bila kuniambia, kwa nini sasa unahangaika? Tulia hapo hata kama inakuumiza, lakini unaepusha ugomvi.
Ndio.
Anakwambia niage siku 3 kabla, do that, kuna shida gani? Si unataka amani?
Yes.
Ukifanya hivyo amani ya moyo. Sasa watu tunapishana, mimi nataka la kwangu na mume anataka la kwake. Mwisho wa siku kama hatuelewani, ndoa zinavunjika. Sijui unanielewa eh? Ye, ndoa zinavunjika kwa mambo mengi sana, sio kwa sababu tu ya walokole kukosa tu maarifa.
Nimekuelewa. Mm.
Ni kwa sababu watu wengi hatujui vitu vingi, ila tunatamani ndoa, hatujui kukaa kwenye ndoa.
Mm.
Unajua si kila mwanamke ni mke na si kila mwanaume ni mume.
Ni mume.
So sometimes tunaolewa na watu ambao sio waume. Sometimes mtu anaoa mtu ambaye sio mke.
Mhm.
Kuolewa ni issue nyingine na kudumu kwenye ndoa ni issue nyingine. Sio, unaelewa?
Mm.
So watu tunashindwa kufanya maintenance za ndoa. Ndio matatizo mengi yanakuja yanatokea.
Mhm.
Sio, unaelewa? Kwa watu wanashindwana. Na hii sio kwa ajili ya watumishi tu wa Mungu. Saizi janga la ndoa limekuwa kubwa sana.
Mm.
Wengine ni miemko imekuwa mingi. Anaona tu hizi ni zinaitwa nini hizi photoshoot sijui. Rafiki yangu amefanya vitu. Naye anatamani kuonekana amefanya photoshoot, lakini hajui kuna maisha baada ya photoshoot.
Mhm.
Kuna maisha baada ya ukumbini pale, my dear.
Ndiyo.
Kwa lazima to think before tujachukua action ya kuingia kwenye ndoa. Mimi nilisema sitaolewa mpaka nione moyo wangu umekuwa tayari. Sikutamani kuolewa kwa sababu mama, baba, nani. Niliposema sasa niko tayari, ndo nilipoingia kwenye ndoa. Na nikasema nitakuwa tayari kwa changamoto, kwa mazuri, na mimi ndo mtu ambaye naenda kuyarekebisha, kwa sababu Mungu ameniamini kama msaidizi. Mwanamke ni msaidizi, yuko kurekebisha pa ambapo hapako sawa.
Mm.
Wababa wakati fulani wanamhitaji sana mwanamke ili vitu viende sawa. Sasa mwanamke ukipatikana kichwani haziko vizuri mambo, na mwanaume unakuta naye anahitaji utulivu, vitu vinakuwa shakra bagra.
Mm.
Tumeelewa?
Ndiyo.
Sisi tumeaminiwa na Bwana kama wasaidizi. Kwa lazima msaidizi ukae kwenye nafasi yako na watu waone kweli wewe ni msaidizi.
Yeah. Ndiyo.
Uko pale kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa kwenye ile nyumba.
Ndiyo.
Watoto wako watakuita heri. Biblia imesema kwenye Mithali. Mume wako atasema umewazidi wote. The way una handle vitu pale nyumbani, the way unasimamia mambo pale nyumbani. Oh my God.
Ndiyo.
Unakuta mwanaume anatamani kukupa vitu hata kama hujaomba, kwa sababu umejiachia kwenye nafasi yako kama mwanamke ya kutii, na yeye anaonyesha upendo.
Mm.
The more unatii, the more mwanaume anakuonyesha upendo.
Ndiyo. Okay.
Enyi wake watiini waume zenu, enyi waume wapendeni.
Waume zenu.
Kwa upendo hauji mahali ambapo hapana thamani, hapana utii.
Wake zenu.
Unapokuwa mtii na humble, ndio maana wanaume wameambiwa waishi na wanawake kwa akili.
Kwa akili.
Lakini pia wanaume wao wameambiwaje? Heri kuishi na mwanamke kuliko na mwanamke mwenye makelele. Kwa hiyo wanawake inabidi tujichunguze.
Tupunguze makelele.
Mwanaume aishi na mwanamke kwa akili, amuelewe mwanamke ni kiumbe gani. Unajua sometimes tunakuwa tuna mood. Kwa mwanaume asipomuelewa pia mwanamke, zile mood swaga zile, leo una kamudi, kesho hauna mood, ni tatizo.
Yes. Yeah.
Huyu mwanaume atakuwa anaona ile nyumba chungu kila siku.
Okay.
Atasema hapa nyumbani it's not safe for me, anaenda pembeni.
Oh.
Lakini ukimuelewa mke wako anapokuwa kwenye moodless, inakuwa vizuri, ndio unaishi na yule mwanamke kwa akili.
Mm.
Na wewe mwanamke ukijua mume wako hapendi makelele, Biblia imesema hiyo, heri kuishi na nini kwenye dari kuliko na mwanamke mwenye makelele. Sasa kama mwanamke una makelele, ina maana unafanya vitu bila mpangilio, unafanya vitu bila kuwa na uelewa, havileti matokeo mazuri.
Mm. Ndiyo.
Mwisho wa siku ndoa ni nzuri, sio mbaya kama wengi wanavyosema.
Mm. Ndiyo.
Mimi niko kwenye ndoa mwaka wa 13, sijawahi kupigwa, sijawahi kutukanwa.
Wow.
Nilijifunza sana kumuelewa yule mwanaume ambaye Mungu amenipa. Kuna vitu anaweza akafanya, naweza kama mimi sivipendi, ila kwa kuwa nimevielewa havileti shida kwangu mimi, naenda navyo na najua nicheze navyo vipi ili maisha yaendelee kuwa mazuri.
Mm. Mazuri.
Na yeye amejua yuko na mwanamke wa namna gani, kwa anatumia akili Mungu amempa kuweza kuishi na mimi ili mwisho wa siku tuishi kwa amani na furaha zote.
Ndiyo.
Jamani, marriage is so sweet as long as mmekubalia.
Mm. It's so sweet.
So sweet. Sijawahi kuregret kuolewa.
Wow.
Sijawahi kuregret, ila tunatembea kwenye misingi ya Mungu.
Ndiyo.
Ukiyaishia mapenzi ya Mungu hata kama sio 100% Yanakusaidia sana. Kuna mahali unaweza ukajikuta unakosea, lakini Roho Mtakatifu anakuambia this is wrong, do this. Unanyanyuka pale pale. Unasema kabla jua halijazama, hakikisha umerekebisha hiyo tabia yako mbaya ama hayo magomvi. Unakuta sasa tumegombana jamani, saizi kesho hatuongei, kesho kutwa hatuongei. Huyu baba hajakutana na kabinti kanatuma message nzuri jamani, kakaanza kumpa tabasamu.
Mtandao watu waongee
Afu wewe umejinunisha, jinunishe mama.
kweli.
Hatununi, hatuondoki kwenye nyumba zetu, tunapambana.
Ndio.
Najua nimenuna hapa sana, nimekasirika, nita breathe in. Nitashuka. Baby, how are you? Akianza tu amani imerudi. Lakini wiki nzima mjatengeneza humo ndani.
Okay.
Mimi nawaambia magomvi ndio yanapoanziaga hapa na ndoa hazidumu.
Ndio.
Yeye lazima ajue mimi kwa nini nilazimishwa kuolewa. Nakaa kwenye nafasi yangu. Na atoki mtu jamani, angatuki mtu akitaka ataondoka, yeye ataniacha kwangu. Sio, unaelewa? Kuna wanawake wanabeba mabegi. I wonder, wewe unabeba begi unaenda wapi?
Okay.
That is your house.
Kama ndoa imemshinda.
Ndoa imekushinda unabeba begi. Unasema hapana, tusikubali kushindwa na ndoa. Ndio maana shetani anamtafuta mwanamke sana. Anamtafuta mwanamke kwenye upande wa ndoa na watoto kwenye uzao wake.
Ndio.
Ilitangazwa vita kati ya shetani na mwanamke, sio shetani na mwanaume.
Uzao wake.
Sio, unaelewa?
Ndio, ndio. Yes.
So sisi tunatakiwa tukae vizuri na Mungu ili Mungu atutumie sawa sawa na mapenzi yake. Tuone ufalme wa Mungu kwenye ndoa jamani, eh?
Ah, jamani, marriage so sweet. Tumemsikia mama mchungaji, mtumishi wa Bwana Rita Komba akielezea vizuri.
It's so sweet oh.
Ukiacha kwamba amekaa kwenye miaka hiyo kwenye ndoa, lakini bado hajaona kibao kwa mume wake, hajaona vitu vibaya, lakini anakukumbusha kwamba kwanza wasichana wanapenda kununa, kwa hiyo uache kununa.
Kabisa sio. Yeah. Unanuna.
Ah,
Watu wanaacha kula eti. Mimi jamani hata ukanisema vipi kununa chakula. My dear, utanisema naenda pale. Kwa nini nife kabla siku zangu?
ndio.
Jamani, Mungu nifundishe kuzihesabu siku zangu.
Sawa.
Sinuni mimi nikaacha kula.
Okay.
We nakula vizuri.
Ndio.
Nakula vizuri, nitajinunisha hapo kidogo tu, lakini baada ya muda najiongelesha mwenyewe kwa sababu nataka amani ya moyo wangu. Maisha is all about mimi, sio mume wangu, ni mimi mwenyewe.
Yeah.
Sio, unanielewa?
Yes.
Atakufa nitakufa kivyangu, atakufa kivyake. Sasa kwa nini nijipe pressure ya haya maisha mafupi?
Ndio.
Kwa mimi sinuni, utanisema, utafanya utakapofanya, nishautengeneza moyo wangu kutafuta amani ya moyo.
Yes.
Moyo ukikosa amani jamani, maisha yanakuwa worse. Huwezi kuomba, huwezi kupendeza, yani huwezi kuongea vizuri, unakuwa sura yako haina nuru. Kwa ili uwe na nuru, hakikisha your heart iko na furaha muda wote.
Okay.
Matatizo yapo pale kila siku, hatuwezi kuyabadilisha, ni kukubali na kuendelea mbele.
Ndio.
The Spirit Show.